Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Karibu mdau wa soka. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambazo tunakuletea update kadha wa kadha ambazo zinahusu masuala ya kisoka zaidi, lakini pia vile vile masuala ya kandanda, upate kufahamu ni kipi na ni lipi ambacho kinachoendelea haswa katika mitanange tofauti tofauti, katika masuala ya kimpira, masuala ya kiburudani, masuala ya kielimu, lakini pia vile vile masuala ya kijamii. Leo pia ni siku ikiwa ni siku ya tarehe azimu kabisa kabisa ambayo tunaweza tukaita tarehe 22 ya mwezi wa sita, mchezo ambao leo hii unaenda kumenyana ni kati ya timu ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya Mbeya City ambao hawa wanatokea kule katika jiji la Mbeya ambapo wengi wanaifahamu kama Green City, mchezo ambao utachezeka leo hii muda si mrefu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo ambao timu ya Simba wanahitajika kupata alama tatu muhimu ili mradi waweze kukaa nafasi nzuri katika ile hatua ya kuwania kupata lile taji la kombe la ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia vile vile kwa upande wa Mbeya City pia wanatafuta alama ili mradi kuendelea kukaa nafasi nzuri mwakani kuweza tena kushiriki kombe hili la ligi kuu Tanzania bara. Kama unavyofahamu, tuliweza kuona mchezo ambao umechezwa nyuma timu ya Yanga ambapo wameweza kupata ushindi wa magoli 3-2, ambapo pia mchezo huo ulijitokeza vitu vingi tu ikiwemo moja ya watu kumlaumu Metacha kuwa kama ni goalkeeper ambaye anapoteza au anafungwa magoli ambayo ni mepesi kabisa. Lakini tutazame mchezo huu ambao Simba Sports Club watawakaribisha timu ya Mbeya City, mchezo ambao utachezeka majira ya saa 1, yani muda si mrefu kutoka sasa hivi. Mchezo huu utakuwa live kabisa kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Tutakuwa tunaonyesha mchezo huu pia vile vile magoli ambayo yatapatikana katika mchezo huu, pia tutaweza kutoa highlight zake ili mradi upate kufahamu. Leo kikosi kipana kabisa tunamuona Chama yupo kwenye form, lakini pia vile vile tunamuona Miquissone, tunamuona John Bocco, tunamuona Mugalu wapo katika form kabisa, na hiyo katika safu ya ushambuliaji ndio wachezaji ambao watakuwa mwanzoni kabisa kuanza. Tunaona kule katika golikipa mwenyewe yuko vizuri Manula, lakini pia vile vile tunamuona mtu kama Shabalala namba 3 hii kisiki kabisa hiki katika timu ya Simba Sports Club. Ukimwangalia mchezaji kama John Bocco, tunaona michezo kadhaa ambayo imetoka nyuma amecheza vizuri sana, lakini pia vile vile tukiangalia upande wa Meddie Kagere pia ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli wanafanya makubwa sana wakiwa uwanjani. Na kwa upande wa katika upande wa midfield pale tunaona kabisa kwamba kikosi cha timu ya Simba kimejipanga vizuri kutafuta pointi tatu muhimu. Lakini pia vile vile tukiangalia upande wa Mbeya City, katika upande wa safu ya ulinzi nayo iko vizuri, lakini pia vile vile katika safu ya midfield na mawinga nao wako vizuri kabisa. Leo tutajua je, ni Mugalu ambaye atakuwa mwenye kuanza na John Bocco au ni Meddie Kagere ambaye ataanza dhidi ya Mugalu. Mchezo huu utakuwa ni miongoni mwa michezo ambao timu ya Simba Sports Club wanahitajika kutafuta alama tatu kindakindaki ili mradi waweze kukaa nafasi ambayo ni nzuri kabisa na kuweza kujihakikishia ushindi wa kishindo kuweza kupata nafasi ya kukaa sehemu nzuri katika ligi kuu katika msimu huu hapa na kupata kuchukua kombe au kupata kuchukua taji ambalo itakuwa ni mara ya 4 mfululizo, kwa sababu wamechukua 2017 18, wamechukua 2018 19, wamechukua 2019 20 na hii hapa 2020 21 kwao itakuwa ni awamu ya 4 mfululizo wanachukua kombe la ligi Kuu, na hii ilikuwa haijawahi kutokea katika nchi ya Tanzania mtu kuchukua mara nne mfululizo kuanzia miaka ya 2000 pale. Tumeona Yanga wakichukua mara tatu na Simba pia wakiweza kuchukua mara tatu, lakini pia vivyo tuliwahi kuona Yanga pia wakichukua mara mbili na Simba wakichukua mara mbili. Sasa hii ya Simba kuchukua mara nne mfululizo kuanzia 2017 mpaka hii ya 2021 ni kuonyesha kwamba Simba wana kikosi kipana sana na mengi yatakuwa yenye kuongelewa, ingawa pia Simba wana tetesi za kumsajili moja ya wachezaji ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu kule nchini South Africa. Namzungumzia Makusa, moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika timu ya Orlando Pirates, lakini pia vile vile alivyokuwa kule IC Vita. Mimi nakukumbusha tu wewe ni miongoni mwa wadau ambao sisi tunakuwa nao bega kwa bega kuwaletea update na matukio yote ambayo yanahusu masuala ya kimichezo, kupata kufahamu je, ni kipi ambacho kitakuwa kinaendelea katika mchezo huu hapa. Mchezo utakuwa ni majira kama nilivyokuambia, majira ya saa 1 kamili za usiku. Mchezo utakuwa live kabisa kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. So ukiwa unatazama sasa hivi, wakati wako ni huu, embu sogelea kwenye YouTube channel yetu hapo palipoandikwa subscribe, basi subscribe kwa haraka ili mradi upate kufahamu yale ambayo yatakuwa yanaendelea kuelekea kwa mchezo huu mkubwa wa aina yake kuwahi kutokea nchini Tanzania, ambapo timu ya Simba Sports Club wanakutana tena katika mzunguko wa pili na timu ya Mbeya City katika uwanja wa nyumbani, au tuseme katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Simba yeye ni mwenyeji katika mchezo huu ambao anamkaribisha timu ya Mbeya City. Na wengi tunaifahamu timu ya Mbeya City, ukubwa wake, ni timu ambayo ina kikosi kipana, timu ambayo ina uzoefu, lakini pia vile vile inazijua timu kama Simba na Yanga, na ikiwa uwanjani huwa inatafuta alama tatu muhimu ili mradi kujihakikishia na wao katika nafasi ya ligi kuu wanakaa sehemu nzuri kwa mwakani waweze kushiriki tena katika kombe hili la ligi kuu Tanzania bara. Na tufahamu pia kwa mwakani kombe la ligi kuu Tanzania bara litakuwa linadhaminiwa na kampuni ya Azam, ambayo kampuni hii itakuwa inaonyesha mpira, lakini pia vile vile itakuwa inadhamini hili kombe, na wao ndio watakuwa kama ambassador wa kutoa tuzo, lakini pia vile vile wa kutoa kombe. Kwa hivyo mwakani tutegemee kwamba kombe la ligi kuu Tanzania bara litakuwa chini ya Azam, ambao wao ndio watakuwa wanashughulika na kila kitu kuhusu kutoa tuzo kwa wachezaji za mwezi, lakini pia vile vile na matukio kadha wa kadha ambayo yatakuwa yanaendelea katika masuala ya kimichezo. Yote kwa yote, hapa ndio sehemu maalum ambapo sisi tunakuwa tunakumbushana pia, lakini pia vile vile kujuzana yale ambayo yatakuwa yanaendelea katika masuala ya kimichezo. Yote kwa yote, najua wewe pia ni miongoni mwa wadau ambao wanahitaji kuutazama huu mchezo, moja kati ya dabi kubwa kuwahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika au upande huu wa Afrika ya Mashariki, ambapo timu ya Simba Sports Club wanakutana tena kwa mara ya pili na timu ya Mbeya City. Wengi wanaotegemea huu mchezo kuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Simba wanahitaji pointi tatu ili mradi kukaa nafasi nzuri ya ligi kuu, lakini pia vile vile kutangazwa kuwa ni mabingwa katika michezo miwili ambayo imebakia, ili mradi hiyo mingine iwe kama ni yako ya kusogeza. Lakini pia vile vile timu ya Mbeya City nao wanatafuta pointi tatu muhimu ili mradi wao katika nafasi ya ligi kuu waweze kukaa sehemu ambayo ni nzuri, isiwe tena katika kuti kavu, kwa sababu wanahitaji kushiriki mwakani ligi kuu, lakini pia vile vile wanahitaji kuwa ni miongoni mwa timu ambazo zenye kukaa au kutengeneza histori kwamba wamefunga Simba mara nyingi, lakini pia vile vile na wao wako sehemu nzuri haswa katika ligi kuu hapa Tanzania bara. Kwako pia na kukumbusha tu wakati wako ni huu, pitia kwenye YouTube channel yetu hapo, subscribe, like na kucomment ili mradi usikose update zetu na matukio mengi ambayo hapa Gen X inakuwa ni sehemu yake katika kukuletea yale ambayo yanakuwa yanaendelea katika masuala ya soka. Utakuwa umetisha sana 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 sana. Hii ni Gen X Online TV na Gen X ni sehemu special zaidi kwetu sisi kuletea update na matukio yote ambayo yanahusu michezo.